Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Ruben John Ndone. Hapa kwenye hili eneo ni kwa mzazi wangu.
Mm.
Ni eneo la mzazi wangu.
Ndio.
Mimi naishi nyumba ya tatu toka hapa. Ndio kwangu hapo nilipojenga.
Okay.
Jana ilikuwa kama saa tatu hivi. Sina uhakika sana na muda, ila ni mida kama hiyo, maana yake sikuangalia saa.
Okay.
Baada ya kutoka kula, nipo nakula, namalizia kula, nikaona nje kama inapiga kama break fire.
Mm.
Baada ya kula nikasema ngoja nitoke, kuna nini?
Mm.
Ile kutoka nje nikaona watu kama wawili watatu wanatoka nje wanakimbia, ambapo ni wapangaji.
Mm.
Kuna mmoja ni mpangaji humu, kuna mmoja ni mjomba wangu ambaye ndio anaishi hapa, mtoto wa mdogo wangu huyo.
Mm. Okay.
Naona wanasema moto, tuite zima moto, tuite zima moto. Kuja mimi, manake hapa nilipofungua hili geti sasa kuingia ndani, kwa sababu lilifunguliwa kidogo, kusukuma hili geti vizuri na kuingia ndani, nikaona moto umepamba kwenye hii gari unayoiona nyuma yangu hii.
Mm. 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 Okay.
Ndio pale ndio kwanza kuhangaika kuzima kuzima, mara watu wakaja kusaidia saidia na nini mpaka moto unazima. Baadaye tukapiga nani watu wa wazima moto. Mara ya kwanza wakasema wako Makambako, tuko mbali, mwapigie wa Njombe.
Mm.
Baadaye kupiga tena, manake tena mimi tena nikawa akawa anapiga nani shemeji yangu Amos Mbangala.
Mm. Mm.
Baada ya kupiga pale amekubaliana, nafikiri sikufuatilia, ila baada ya muda fulani, manake mimi nilitingwa tena kuzima zima moto.
Mm.
Nikaona baadaye baada ya muda fulani moto unakaribia kuzima mwishoni, hapo kati gari imeshaungua yote, nikaona ndio wanafika wale jamaa wazima moto pamoja na gari ya TANESCO pamoja na askari.
Mm. Mm.
Walifika hapa eneo la tukio wakasaidia kuzimazima moto ulio masalia salia pale. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba moto hapa ulianza tu.
Mm.
Yani ulianza tu kuwaka, chanzo hakieleweki.
Mm. Mm.
Ila kiufupi ninavyoelewa mimi ni mambo ya kishirikina.
Okay.
Kwa sababu hii nyumba kama ninavyosema ni ya wazazi wangu.
Mm.
Baba alifariki mwaka juzi tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka juzi.
Mhm. Mm.
Alikufa katika mazingira ya kutatanisha. Alikufa katika mazingira ya kutatanisha. Ile kufuatilia ikaonekana ni mambo ya kishirikina.
Mm.
Ni mambo ya kishirikina ambayo na ushirikina wenyewe ni kwa mama mzazi.
Okay.
Ni kwa mama mzazi.
Kifo chake kilikuwaje?
Kifo chake kwanza, unavyoona hii gari ilikuwa mwezi wa 6, ilipata ajali kule kule kijijini Yakobi, akiwa anaendesha mtoto wangu anaitwa James Ruben Ndone.
Mm. Mm.
Walitoka huku kwenda kijijini kule, na yeye mara nyingi baba alikuwa anaishi kule na alikuwa anapanda haisi kwenda kijijini kule, alikuwa anapanda haisi ambayo ni 1500.
Mm.
Ila siku hiyo sasa naambiwa kwamba mama ndio aliyefanya nini, alimlazimisha kwamba alimshawishi baba aende na gari hii, aende nayo kijijini, ambapo ndio wataendesha nani, wakamtafuta wakamuita yule mtoto wangu yule James, akaendesha mpaka kule.
Mm. Mm.
Kabla hawajafika wakapata ajali, aligonga mwanafunzi akafa na yule mwanafunzi yule.
Mm. Okay. Na baada ya hapo?
Baada ya hapo tukashughulikia masuala ya nani yale ya mazishi ya yule mazishi ya yule mtoto, tukaendelea.
Mm. Mm.
Unaona, tukaendelea na mambo mengine. Mwezi wa 7 ndio akaja akapata ajali. Mwezi wa 7 ndio akaja akadondoka tu na kufa.
Mm. Okay.
Tulimzika.
Okay. Na mpaka hapo gari hii haikuwahi kutumika tena.
Haikuwahi kutumika tena. Haikuwahi kutumika tena, na hapo unavyoiona haina hata betri.
Mm.
Hata betri hapa haina. Na jana yenyewe ilikuwa inanyesha hata mvua.
Mm.
Sasa cha ajabu kingine ni kwamba kabla ya hapo kulikuwa kuna kamvua kidogo.
Mm.
Ila ilivyotokea hili swala,
Mm.
mvua kale kalikata.
Mm.
Halafu baada ya kuzima tena moto, kale kamvua tena kakaendelea kama kawaida. Shida nyingine ilikuwa ni kwamba itakuwa inyoshwe.
Mhm.
Si imebonyea, itakuwa inyoshwe ili iendelee tena kutembea.
Mm. Mm.
Tofauti na kunyoshwa ilikuwa haina shida nyingine, kwa sababu ilipopata ajali na kutoka kijijini kule ilitembea yenyewe mpaka kufika hapa.
Okay.
Ndio.
Na huo moto hapo uliwakaje?
Huu moto ilianza tu yani kuwaka gari yenyewe. Ulikotokea wapi haikueleweka. Ndio maana nasema haya ni mambo ya kishirikina.
Mhm. Na kwenye nyumba hii pana wapangaji wangapi?
Kwenye nyumba hii Alikuwa na wapangaji wengi.
Kwa siku ya jana?
Kwa siku ya jana ni walikuwa wawili.
Okay.
Kwa siku ya jana walikuwa wawili. Ambao na wenyewe mimi nilikuwa nafanya kazi kwamba wale wapangaji waliokuwepo kipindi cha mama nilikuwa nafanya mpango wa kuwatoa wote. Nilikuwa nawatoa na kweli walishatoka, isipokuwa sasa saizi walikuwepo tena wawili. Hao wawili hao ambao sasa wamepangisha yeye huyu mjomba wangu mtoto wa mdogo wangu huyu pamoja na kakangu ambaye yuko Mbeya, ambacho ndio na kitu hicho ambacho mimi wananichukia kwa sababu nafanya ninasimamia haki. Kwa mfano hii nyumba ni ya familia. Umeona sasa kaka mwenyewe anavyoshirikiana na mjomba wangu kupangisha bila makubaliano na sisi wengine, naona kabisa wanaenda kinyume. Kwa sababu wanapangisha na hela zile wanatumia wao kama wao. Sasa sheria wapi hiyo? Kwa hiyo ndio maana wananichukia sana. Yaani tukiachana kwanza na matukio ya moto. Ni kweli serikali bwana haiamini mambo ya uchawi. Lakini kuna vitu ambavyo vinadhihirika. Sawa, vinadhihirika lakini bado wanafanya nini? Wanawabeba, wanawatetea. Wanawatetea watu wao wahalifu kwa sababu wanaonyesha kabisa wanadhihirika, wanadhihirika kabisa. Wanadhihirika. Matokeo yake wanasema bwana huu bwana uchawi bwana hauna ushahidi. Ni mambo ambayo hayana ushahidi. Ndio hicho kinachofanya nini? Kinacholeta shida. Kinachotoa mimi tabia zake nilikuwa nazifahamu toka muda. Sasa na huyu ni mzazi, huwezi kufanya nini? Ukaweka kila kitu hadharani. Huwezi kuweka kila kitu hadharani. Na kuna vitu vingi ambavyo navifahamu kuhusiana na mwenye mama. Mimi siwezi nikaweka hadharani hapa. Kwa sababu kwanza hata kama ninavyosema hata serikali yenyewe haiamini mambo ya ushirikina. Ila kiufupi ni kwamba mama yangu ni mkorofi. Na ndio kilichomuondoa hapa. Ni mambo hayo hayo ya ushirikina. Kwa sababu hata mama mwenyewe hapa saizi hayupo, ndio ametoka kwa ajili ya mambo hayo ya ushirikina. Kwa sababu kila mtu anamnyoshea kidole, kila mtu anamnyoshea kidole.
Na yeye kwa sasa naye.
Natoka alivyokuja na mwanzo wa kutoka hapa mama, mtumishi alivyokuja kumwaga kufanya sala zake hapa na kumwaga maji ya baraka, yule mama akaondoka. Akaondoka hajarudi tena.
Na anaishi wapi kwa sasa?
Mpaka sasa sielewi aliko.
Okay.
Mpaka saa hizi sielewi aliko.
Kuna nyumba zenu?
Ila tu naamini kwamba kwa mfano yule kaka yangu anajua aliko kwa sababu ndio wapo kitu kimoja na mama.